Kufanya jambo lolote kwenye maisha ya mwanadamu huwa kwanza analituma neno liingie moyoni mwa huyo mtu, alafu then anamtuma Roho wake Mtakatifu akalifanya lile neno kuwa kitu halisi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo asubuhi hii ya leo tutaenda kuyaangalia maneno ya Mungu, na leo ninatamani tuangalie mambo fulani ya msingi sana ambayo yanaweza kuwa ya baraka kwenye maisha yako na kwenye familia yako binafsi, kwenye kanisa na kila mahali ambapo utakuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Na asubuhi ya leo ninatazamia sitakuwa naongea mambo tofauti na mambo ambayo tumekuwa tunaendelea nayo, na tangu last week nilipata fursa Jumamosi iliyopita, maana tulikuwa tuko pamoja. Nilikuwa nimepata maelekezo kutoka kwa mchungaji wetu, Mchungaji Maturu. Nilikuwa nimeenda kuhudumu kule kwenye kanda ya upande huko kama kwa Dr. Kundi kule, sijui inaitwa ndo ya kaskazini. I don't know, sikumbuki vizuri. Nilikuwa kule na tulikuwa na wakati mzuri sana wa kuangalia mambo ya msingi, na kichwa cha somo ambacho nimekuwa nakifundisha nilikipa kichwa somo linalosema somo langu lilikuwa lina kichwa kinachosema umuhimu wa ujazo wa Roho Mtakatifu kwa Mkristo aliyeokoka. Kama unaandika, nafikiri ndio kitu ambacho nitakuwa nakizungumza asubuhi hii ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Nitakuwa nazungumza tu kwa kifupi umuhimu wa ujazo wa Roho Mtakatifu katika maisha ya Mkristo aliyezaliwa mara ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na wiki iliyopita tulikuwa na wakati mzuri, tulikuwa ni wiki maalum sana kitaifa, wiki la Pentekoste, na tulikuwa tunaangalia mambo mengi sana kwenye maandiko, kwenye historia ya kanisa kiujumla, na tukaona mambo yote makubwa ambayo yametokea duniani katika uwanda wa Ukristo. Mhusika mkuu katika hayo matukio makubwa yaliyotokea duniani ni nani jamani? Ni Roho Mtakatifu, si ndio jamani? Na ndio ambaye tuliachiwa na Kristo alipokuwa anaondoka kurudi kwenda kwa Baba, alimwacha Roho Mtakatifu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hiyo asubuhi ya leo tutakuwa tunaangalia umuhimu wa ujazo wa Roho Mtakatifu. Umuhimu wa ujazo. Haleluya. Na nitaenda kukusomea kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura yake ya 19. Tutaanzia pale mstari wa kwanza, tutasoma kidogo mistari kadhaa pale kama mitatu minne kushuka chini, alafu then tutakuwa tunaendelea na mafundisho haya ambayo Mungu amenipa asubuhi ya leo, na naamini atakubariki sana. Amen. Amen. Hebu fungua pamoja nami kitabu cha Matendo ya Mitume sura yake ya 19 na mstari wake wa kwanza. Maandiko yanasema ikawa, hebu kwanza acha tuombe kwa ajili ya neno la Mungu. Funika kichwa, macho. I feel good now. I can feel the anointing is on my life. Sasa hivi nikitamka kitu kinakuwa. Hasa kwamba saa zingine nikitamka vivi, lakini nataka nikuhakikishie mtu wa Mungu anapokuwa kwenye madhabahu huwa si yeye tena. Haleluya. Kwa hiyo tazamia mambo makubwa kutoka kwa Bwana. Sura ya 19 mstari wake wa kwanza pale nitaanza. Inasema hivi, ikawa Apolo alipokuwa Korinto, Paulo akiisha kupita kati ya nchi za juu, akafika Efeso, akakutana na wanafunzi kadha wa kadha huko, akawauliza, je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Haleluya. Huyo ni nani? Huyo ni Paulo. Maandiko yanatuonyesha alipokuwa katika safari zake za kuhubiri Injili, maandiko yanasema alikuwa anapita kwenye miji mbalimbali, Korinto, wapi. Alipofika Efeso, hili swali hakujiuliza alipokuwa Korinto. Ikawa Paulo alipokuwa Korinto, Paulo akiisha kupita kati ya nchi za juu, akipita katika nchi za nini? Za juu. Alikuwa Korinto, akatoka Korinto, akawa anaendelea na missionary journey yake, yani safari yake ya missionary ya kuhubiri habari kwenye nchi zote ambazo hazikuwahi kusikia kitu chochote kinachohusiana na Yesu. Walikuwa wamezoea kuabudu sanamu na miungu ya mashetani. Amen. Na alikuwa anapita kwenye hizo nchi na lengo hili Moja, alikuwa na lengo la kuhubiri Injili, lakini pia alikuwa na lengo la kupita kwenye baadhi ya maeneo ambayo yalishapitiwa na watumishi na wanafunzi kadha wa kadha, wakahubiri Injili huko, na walipohubiri Injili watu wakaokoka na wakawa wanaendelea na maisha ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini maandiko yanatuambia alivyopita katika Korinto, akatoka akapita kwenye nchi zote mbalimbali, kote huko halikuwa hana shida nako. Lakini alipofika kwenye mji wa Efeso, alipofika kwenye kanisa la Efeso, alipoanza kutazama maisha na aina ya mwenendo wa watu wa Efeso waliokuwa wanaitwa wameokoka, alipoangalia mienendo yao, alipoangalia mitazamo yao, kunena kwao, maisha yao ya kuingia na kutoka, aliwauliza swali. Haleluya. Aliwauliza swali, je, mlimpokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maneno mengine, Paulo alipopita kwenye makanisa mengine yoyote, kuna vitu alikuwa ameviona vikamtia moyo. Kuna vitu alikuwa anaviona kwenye maisha ya Wakristo walioko Korinto ambavyo havikumpa maswali. Lakini alipofika kwenye kanisa la Waefeso, akawaona vile namna wanaishi, vile jinsi walivyokuwa wanaenenda, aliingiwa na swali moyoni mwake. Roho Mtakatifu alimpa swali kumuuliza ya kwamba hebu waulize hawa watu walimpokea Roho Mtakatifu walipoamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maneno mengine, kuna aina ya maisha aliyaona kwenye maisha ya Waefeso ambayo yalimprompt kujua kabisa ya kwamba hao watu wameokoka kabisa, hilo sina shaka. Ndio maana anasema mlimpokea Roho Mtakatifu mlipo. Kwa maneno mengine, walikuwa wameokoka, walikuwa wanamwamini Kristo, walikuwa wanatumaini la kwenda mbinguni, walikuwa wanatumaini la kunyakuliwa siku ya unyakuo katika Bwana. Hayo yote yalikuwa kwenye mioyo yao, lakini alivyotazama aina ya maisha wanayoishi, akajua kabisa hawa watu hawajajazwa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Akaona kabisa hawa watu wanajiita wameokoka, hawa watu wanaenda kanisani, hawa watu wanatoa sadaka, hawa watu wanakuja kuabudu, lakini maisha yao, namna wanavyoabudu, namna wanavyotoa sadaka, namna wanavyoomba, namna wanavyoenenda, hawa watu hawajajazwa Roho Mtakatifu. Na mimi ndio swali langu nakuuliza asubuhi ya leo, ulijazwa Roho Mtakatifu ulipoamini?
Amen.
Asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukijitathmini, ukijiteki kwenye maisha yako, mwenendo wako, tabia zako, maneno yako, namna unavyoreact zinapotokea changamoto kwa sababu umeokoka. Je, unapataje swali lako? So, yaani moyoni mwako linatokea swali, mimi nimeokoka au nimejazwa Roho Mtakatifu? Haleluya. Paulo alivyotazama aina ya maisha ya Wakristo wa Efeso walivyokuwa wanaishi, kilichoingia moyoni mwake ni swali. Hawa watu mimi hakuwa na shida kwanza kuwahukumu. Kwa nini mnaishi aina ya maisha mnayoishi? Hakujiuliza hiyo. Alijua tu hawa shida yao ni moja. Hawa watu hawajajazwa Roho Mtakatifu. Sina shida na wokovu wao, wameokoka. Kwa hiyo kumbe inawezekana kabisa ukawa umeokoka Mama Asha, lakini hujajazwa Roho Mtakatifu. Inawezekana kabisa. It is possible. Kwa mujibu wa hili swali la Paulo aliyekuwa ndio mtume alikuwa amejaa Roho. Nafikiri sitaki kusema kuliko mitume wote, lakini neema aliyokuwa amepewa na Mungu ilikuwa kubwa kuliko mitume wote waliomtangulia. Bwana Yesu asifiwe. Alipofika tu hivi, aliwatazama Waefeso, akacheki maisha yao, akajua hawa watu hawajajazwa Roho Mtakatifu. Na mimi nakuuliza hilo swali asubuhi ya leo, pamoja na wenzetu wanaotufuatilia kwenye mitandao ya kijamii, kwenye mitandao yote duniani. Ukicheki maisha yako mpendwa unayenitazama, je, umejazwa na Roho Mtakatifu? Inawezekana umeokoka kabisa kama Waefeso. Paulo anasema hapa kwenye sura ya 19 kwamba mlimpokea Roho Mtakatifu siku mlioamini. Yaani ile siku ulivyosikia habari za Yesu, ukaamua kuamua kukata shauri na kumpa Yesu maisha yako, ulimpokea Roho Mtakatifu? Mpendwa unayetufuatilia, hilo ni swali la msingi sana ambalo kila Mkristo anayeishi hapa chini ya jua anatakiwa awe nalo. Unatakiwa uanze kujiuliza mapema kabla hujachelewa. Maishani mwako umejawa na Roho Mtakatifu, umejaa na nguvu zake? Kwa sababu utaishije kwenye hii dunia bila neema ya Roho Mtakatifu? Utawezaje kutembea chini ya uvuli wa hili dunia lililojawa na giza bila na ujazo wa Roho Mtakatifu? Ndio maneno ya Mungu anachotufundisha asubuhi ya leo kwamba how come unafikiri unaweza ukafanya biashara Kariakoo? How come unafikiri unaweza ukaanzisha mradi mkubwa Wa kimataifa bila uwezo wa Roho Mtakatifu? How come unafikiri unaweza ukaolewa ukaishi kwenye ndoa maisha yako yote bila ujazo wa Roho Mtakatifu? How come unafikiri una uwezo wa kuishi hapa duniani bila ujazo wa Roho Mtakatifu afu ukasurvive? Eh? Kwa maneno mengine Paulo alikuwa anawashangaa Waefeso, nyinyi mmeamini, eh? Maisha yenu mnavyoyatazama, ninyi ni Wakristo wa mwilini, mnaenenda mwilini. Ndio maana kwenye kitabu cha Waefeso Paulo aliwaambiaje Waefeso kwenye sura ya 6? Vaeni silaha zote za nani? Za Mungu ili mpate kushindana. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye mashindano yako ya hapa duniani unashindana na nguvu za nani? Unashindana na nguvu za kibinadamu au unashindana na nguvu za waganga wa kienyeji au unashindana na nguvu za nani? Eh? Maishani mwako unatumia nini kushindana? Bwana Yesu asifiwe. Paulo akawaambia kwamba ili mpate kushindana na kushinda siku ya uovu, lazima mjivike silaha zote za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sijui kama unajicheki maisha yako. Mimi na Wakristo wengi wanaishi maisha ya mazoea. They just live the way they live. Hawajali, they don't care about their life. Wanaishi tu vyovyote venye wanaishi. Hawajali maisha yao ya kiroho. Hawajali maisha ambayo ndio hayanaga mwisho. Maisha yako ya kiroho, maisha ya mwilini yana mwisho. Biblia inasema hii dunia na mambo yake yote yanapita. Mwili utapita, lakini roho yako haifi. Bwana Yesu asifiwe. Roho yako ufanye nini? Haifi. Roho yako itaishi milele, lakini kwenye kuitaishi huko kwenye umilele utachagua wewe sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunaenda pamoja, mnanifuata? Paulo anawauliza hapa watu, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Bwana Yesu asifiwe. Mimi sijui kama haya mambo unajichekiki kwenye maisha yako. Wangapi hapa wameokoka? Kama hujaokoka, hili swala sio la kwako. Wewe inabidi kwanza, hatua ya kwanza ufanye nini? Uokoke, umpe Yesu maisha yako. Hata wale wanaotufuatilia kwenye media, kama hujaokoka, hii mambo ya kujazwa Roho Mtakatifu sio sehemu ya maisha yako. Hii ni kwa wale tu walioamini ndio wanaweza kupewa neema ya kupewa Roho Mtakatifu. Sio kila mtu atapewa Roho Mtakatifu, ni wale waliompa Yesu Kristo maisha yao na kumfanya awe Bwana na Mungu na Mwokozi kwenye maisha yao. Haleluya. Kwa kama uko hapo hujaokoka, mwishoni usiondoke, tutaomba pamoja na wale kwenye mitandao, tutaomba kwa ajili ya kusaidia upate kuokoka. Lakini kama umeokoka, unatakiwa kitu cha pili cha kukifuatilia kwa bidii ni ujazo wa Roho Mtakatifu. Lakini watu wengi wakishaokoka, wanachoanza kupursue ni kuzitafuta ahadi za Bwana. Bwana nataka mume, Bwana nataka pesa, nataka kazi BOT, nataka hichi, nataka niishi Masaki. Hiyo ndio perception ya Wakristo wengi sasa hivi. Wako makanisani wanakesha na kufunga na kuomba, wanaomba nini? Wanaomba material things, vitu vya duniani ambavyo vinapita. Haleluya. Lakini Mungu anasemaje? Anasema ni nani katikati yenu ambaye mtoto wake anaweza akamwomba mkate akampa jiwe? Ni nani katikati yenu ninyi wazazi wa dunia ambaye mtoto wake anaweza akamwomba samaki akampa nyoka? Ni nani katikati yenu? Anasema Baba yenu aliye mbinguni yeye hatazidi sana kuwapa ninyi Roho Mtakatifu. Kwa maneno mengine, Mungu alichokuwa anakitazamia, anataka Wakristo tujitambue, tuweze kumfuata Mungu na hoja zenye nguvu. Kumfuata Mungu kumuomba nyumba ni maombi ya chini sana, na sio vibaya. Sijakwambia kuomba hizo vitu ni vibaya, sio vibaya, lakini kuna vitu kwenye maisha yako unatakiwa ujicheki ambazo vinaweza leta vitu vyote ambavyo unavihitaji. Cha kwanza, baada ya kuokoka, Mkristo anachotakiwa afukuzane nacho ni nini jamani? Ni Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Tamani kwenye maisha yako Mungu akujaze Roho Mtakatifu. Tamani kwenye moyo wako, Mungu ninakutamani. Ndio maana tumeimba wimbo gani wa kuabudu? Nijaze. Nimeuimba purposely. Afu hata squad. Sio kwamba nilikuwa nimepanga. Huko mtuisha sasa sema uongo madhabahuni. Lakini nilivyousikia hata hii beat nilikuwa sijui. Unaona nimemuita Fadhili hapo. Nimwambia huu wimbo sijui beat, sijui ni nyimbo gani, lakini roho yangu inaniambia hii beat iimbeni. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikuwa nimepanga kuimba hiyo nyimbo. I'm telling you the truth. Lakini Roho wa Mungu alikuwa amefanya nini? Amepanga ndani. Nilikuwa nasikiza, Roho wa Mungu akaniambia hii, nikitaka kurudi akaniambia hii hapa kwenye madhabahu. Nikamuita huyu jamaa nikamwambia hii beat ni ya nini? Mbona Mungu ananisisitiza tuitumie hii? Akaniambia hii ni ya nijaze Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo vitu ambavyo unatakiwa ufukuzane navyo Mkristo uliokoka pamoja na watu wanaotufuatilia kwenye media ni vitu gani? Ni Roho Mtakatifu. Mwambie Mungu asante kwa sababu nimeokoka. Kumbe naweza nikawa nimeokoka alafu nikawa sijajazwa nini? Roho Mtakatifu. Ndio maana Paulo anawauliza hawa Waefeso, jamani, mlimpokea Roho Mtakatifu siku mlivyoamini? Sasa cheki jibu lao, wanajibu. Cheki hapa. Anasema hivi, Akawauliza, je, mlimpokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Wakamjibu, la, hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu. Hivi mnasoma, msimkafikiri nawapigia story, ni neno la nani? Wasema la, hata kusikia. Hata kusikia, ambalo ili tatizo lililokuwa Efeso, mtumishi wa Mungu, liko kwenye makanisa yetu ya siku za leo. Unaweza ukasikia mara chache sana watu wengi wanamuongelea Roho Mtakatifu. Nowadays they are preaching about stuff. Wahubiri wengi wanahubiri kwa ajili ya vitu, sijui mama yako amekuzika, eh? Sijui kwenye ukoo wenu mmefungwa na maroho. Si unajua hizo vitu, eh? Ukisikia kwenye wahubiri wa maredio, sijui magari, sijui nini. Those things are very, yani ni vitu vya chini sana kwenye mambo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda pamoja watakatifu wa Bwana. Haleluya. Lakini kitu ambacho Biblia inasema hapa, hao jamaa wanasema la, hata kusikia ya kwamba kuna Roho Mtakatifu hatujawahi kusikia. Kwa maneno mengine, walikuwa wanahubiriwa habari zingine tu, walikuwa maybe wanahubiriwa habari za siku za mwisho, walikuwa wanahubiriwa habari za kurudi kwa Yesu, walikuwa wanahubiriwa habari zingine za tuza ambazo nazo ni za msingi na zina mahali pake, lakini habari ya msingi ambayo itamfanya Mkristo aweze kuzi overcome au kuzishinda nyakati zote za mwisho na zilizopita, nyakati zote una uwezo wa kuzishinda tu pale mahali ambapo utakuwa umejazwa na nguvu za Mungu kwenye maisha yako. Kwa sababu Yesu alisema mtapokea nguvu akiisha kuajilieni juu yenu Roho Mtakatifu. Hiyo nguvu itakusaidia kuziishi nyakati ngumu na nyepesi, nyakati za kudhiliwa, nyakati za kuzidishwa, nyakati za kubarikiwa ukiwa umejaa hautamwacha Mungu, nyakati za kupungukiwa hautampungukia Mungu ukiwa umejaa nguvu za Roho Mtakatifu kwenye maisha yako. Hautapunguza maisha ya ibada, hautapunguza maisha ya maombi, hautapunguza kukaa kwenye neno, hautapunguza imani, hautapunguza kumpenda Mungu, hata wakikukataa, hata wakikutesa, kwa sababu juu ya maisha yako kuna nguvu zake yeye aliye juu. Haleluya. Haleluya. Kwenye maisha yako umejaa Roho Mtakatifu au unaishi tu maisha ya hohe yahe yahe? Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo hili ni swali ambalo unatakiwa ujiulize na ujicheki. Mimi nimesema hata kwenye last time nilivyokuwa nahubiri kule kwenye kanda ya huko magharibi, sijui, nikamwambia jamani, swala la Roho Mtakatifu sio swala la msimu fulani au wiki fulani katika mwaka. Swala la Roho Mtakatifu ni swala la kila siku unamhitaji Roho Mtakatifu. Ni maombi yangu kwako kila siku uwe una neno la kumwambia Mungu, nijaze na Roho wako Mtakatifu, nijaze na nguvu zako, nijaze na uwezo wa Roho Mtakatifu, nitembee katika neema yake, nitembee katika nguvu zake. Hautakuwa mtu wa kawaida kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Asubuhi ya leo, matokeo ya kujazwa na Roho Mtakatifu. Matokeo, nitakupa matokeo manne, alafu tutakuwa tunamaliza, tunaenda kuomba mwisho. Matokeo mangapi? Manne ya kujazwa na Roho Mtakatifu. Matokeo manne. Tokeo la kwanza, tokeo la kwanza tutalisoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 47. Tokeo la kwanza. Ukipata muda akasoma ile sura ya 19 yote utapata pale kilichotokea. Matokeo ya kujazwa na Roho Mtakatifu. Matendo 2 mstari wa 47. Unasemaje pale? 47. Matokeo mstari wa 47 unasema hivi, wakamsifu Mungu na kuwapendeza watu wote. Bwana akalizidisha kanisa kila siku kwa wale waliokuwa wakiokolewa. Andika maongezeko. Baada ya kujazwa, hiyo sura ya pili tunajua ndio sura ya Pentecost, si ndio? Ndio sura ambayo Roho Mtakatifu alishuka duniani. Cha kwanza kilichotokea ni maongezeko. Haleluya. Kilichotokea ni nini? Maongezeko. Haleluya. Ukitaka maishani mwako kuwa kuna maongezeko ya kila kitu. Hawa watu walikuwa wana huduma za kiroho, zile wanaita ni huduma za Bwana, zile five ministry. Sawa jamani. Sasa sisi hapa kibiblia tunaangalia kihuduma, sawa? Lakini kwenye maisha yako weka kwenye biashara. Haleluya. Kile unachokifanya. Hawa mitume kazi yao ilikuwa ni nini? Kuhubiri Injili. Si ndio? Sawa. Kilichotokea kwenye huduma zao ni nini? Maongezeko, kwa sababu ya nguvu ya Roho Mtakatifu iliyokuwa juu ya maisha yao. Siku hiyo tu ya Pentekoste watu 3,000 waliokoka wakaja kumwamini Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo mwandishi aka notice ya kwamba Baada ya ile anguko la Roho Mtakatifu, eti anguko, ile ujio wa Roho Mtakatifu kwenye maisha ya mitume na Wakristo wote waliokuwepo Yerusalemu ile siku ya Pentekoste. Haleluya. Kilichotokea ni maongezeko. Watu wengi waliongezeka wakamwamini Bwana. Na mimi naamini pia ukijazwa Roho Mtakatifu, chochote unachokifanya, haleluya, ili mradi kiwe kitu chema, wewe unafanya biashara, uwe umeolewa, hujaolewa, chochote utakachoweka mikono yako kitafanya nini? Kitaongezeka. Kitafanya nini? Kitaongezeka. Tokeo la pili la kujazwa Roho Mtakatifu. Tokeo la pili ambalo hilo nilokuambia la kwanza nimetaja kwa mtiririko, lakini kiumuhimu nilikuwa nimeipanga ya kwanza ni Matendo ya Mitume sura ya 6 mstari wa 7. Matendo ya Mitume sura ya 6 mstari wa 7. Biblia inasemaje? Baada ya ujio wa Roho Mtakatifu, mstari wa 7 inasemaje? Mtu anataka tusome Matendo ya Mitume sura ya 6 mstari wa 7 ili msije mkafikiri labda mimi nina Biblia yangu fulani ambayo ninaisoma.
Tasoma.
Soma mtumishi wa Bwana.
Neno la Mungu likaenea na hesabu ya wanafunzi ikazidi sana katika Yerusalemu. Jamii kubwa ya makuhani wakaitii ile imani.
Aha, nashukuru hapo hapo. Mwasikia hilo neno? Neno la Mungu likafanya nini?
Likaenea.
Likahubiriwa, likaenea. Hebu sema kuenea.
Kuenea.
Bwana Yesu asifiwe. Hii ni kitu nimekuwa nahubiri hapa almost all this year. Kwamba chochote unachokifanya lazima kiwe kinasababisha neno la Mungu kufanya nini? Kuenea. Sasa nimesema kwamba hii ndio ilikuwa sababu yangu ya kwanza. Hata ukiangalia nimeiandika hapa. The first one hii hapa, the word spread hii hapa. Matendo ya Mitume 6:7 ndio ya kwanza, lakini nimeanza na hii ya pili kwa sababu zangu tu, mimi sijui kwa nimeanza na maongezeko. Lakini ya kwanza ilikuwa ni neno la Mungu kufanya nini? Kuenea. Roho Mtakatifu akiwa kwenye maisha yako, kitakachokuwa kinakutoka kwenye maneno na kwenye matendo, watu watakuwa wanaona nini? Wanaona neno la Mungu. Wakasema kaka ni watu. Mimi niliwahi kusikia watu wananiongea kwenye msiba. Watu wa mama ambao wamenijua mimi tokea nikiwa mdogo, sema, jamani huyu kaka amebadilika siku hizi. Amekuwa kijana mzuri. Mpaka mimi kuna mama Muislamu alinifuataga akaniambia, Bwana Isaac, naomba ukae na rafiki yako anaitwa Nasri. Alikuwa ni mtu muuni, anapenda wanawake, ameshazaa na mwanamke wa nje, anaishi maisha ya kiuni, ana kazi, anapenda penda tu starehe, kulewa na nini. Akanifuata siku akaniomba. Akaniambia, mwanangu, naona una malengo, wanakuona wewe wa tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Wanatamani ulivyo iwe ni watoto wao. Jamani, natamani wanangu angekuwa kama huyu kaka. Mimi nimesikwambii, sijisifii, nimesikia watu wakiniongea kwenye msiba wakiwa hawajui kwamba mimi nawasikia. Kwa tumekaa kwenye msiba hapo nyumbani, kuna mwenzetu, mama yetu, mama mmoja alifariki na mimi niko pale, nikaa nasikia mama wengi wamekaa nyuma wananiongea. Na jamani, huyu kijana amebadilika siku hizi. Zamani alikuwa mkorofi, alikuwa mtundu, lakini sasa hivi amekuwa ni wa. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa wanaona nini? Neno la Mungu kwenye maisha yao. Haleluya. Nguvu za Mungu zikija kwenye maisha yako, lazima zitaathiri unavyoongea, zitaathiri maisha yako ya kimatendo. Watu wakikutazama watu watajua huyu mama anamcha Mungu. Huyu mama ana roho ya Mungu. Huyu mama ameokoka. Watasema, yani hata uhitaji wewe kuhubiri sana. Watu wakikuangalia watasema huyu kaka ameokoka. Bwana Yesu asifiwe. Neno la nani? La Mungu litaenea. Maneno yako yatakuwa yakitoka, yatakuwa yamejaa Mungu. Bwana asifiwe sana. Utakuwa unaongea maneno ya nani? Ya Mungu. Twende kwenye nyingine ya tatu kwa sababu ya muda. Nilisema ya pili ni maongezeko, lakini niliweka kwenye nafasi ya kwanza. Ila natamani kwa sababu ya umuhimu wa neno la Mungu linakuwaga ya kwanza, iweke tu ya kwanza hii. Neno la Mungu kuenea. Nguvu za Mungu zinapokuja mahali kwenye maisha ya mtu yote, sababu ya kwanza kitakachoanza kuenea sio yule mtu, sio habari za yule mtu, sio maisha ya yule mtu, ni neno la nani? La Mungu. Ndio maana unaona hapo Biblia inasema neno la Mungu likafanya nini? Likaenea. Haleluya. Alafu ya pili ndio uweke hiyo maongezeko ambayo tumeisoma kwenye sura ya pili mstari wa 47. Hiyo ni hiyo ya neno ni 6 mstari wa 7. Tunaenda pamoja watakatifu wa Mungu. Haleluya. Haleluya. Aya. Alafu tunasema hesabu ya sababu ya tatu, hesabu ya wanafunzi ikaongezeka. Hesabu ya wanafunzi. Hesabu ya nini? Ya wanafunzi. Sasa nataka hii kama inajirudia, lakini nataka uiangalie katika muktadha mbili tofauti. Ukisoma kwenye hii sura ya 6 mstari wa 7, Biblia inasemaje? Neno la Mungu likaenea, alafu semicolon, koma, si ndio? Alafu kipengele kinachofuata inasemaje?
Na hesabu ya wanafunzi
Na hesabu ya wanafunzi ikazidi sana katika Yerusalemu.
Yerusalemu.
Unaona ujue kuna tofauti ya waamini na wanafunzi. Tunaenda pamoja? Kwenye huku juu utaona watu wengi wakaamini, hata kwenye sura za tofauti tofauti watu wengi wakaamini, wakaitii ile imani. Lakini waamini sio watu wakamilifu sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yesu alisemaje? Enendeni ulimwenguni kote mkawafanye watu wote kuwa wanafunzi. Kwa maneno mengine, ukishafikia kwenye level ya kuitwa mwanafunzi, maana yake ni Mkristo aliyefuzu kiwango fulani cha kiroho ambacho anaweza kuaminiwa na nani? Na Mungu. Ila muamini ni mtu ambaye yupo kwenye mchakato, ana uwezo wa kurudi nyuma akaacha imani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya kutokuwa na nini? Na mafundisho ya kutosha. Kwa hiyo Roho Mtakatifu akija juu ya maisha ya mtu atakuwa na uwezo wa kuwageuza waamini kuwa wanafunzi, ambao ndio kazi ya mitume au kazi ya kila Mkristo. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu akija juu ya maisha ya mtu, utakuwa unasababisha waamini, utakuwa unawajenga waamini. Yaani mtu aliamini yule tu ameokoka, amemwamini Kristo. Lakini akikosa mafundisho ana uwezo wa kurudi nyuma na akapotea. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo nguvu za Mungu zinapokuwa juu ya mtu yoyote aliyempokea Roho Mtakatifu, huwa ana uwezo wa kuwaimarisha waamini wakawa wanafunzi, ambao ndio mission statement ya Yesu. Enendeni ulimwenguni kote mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, sio kuwa waamini, sio kuwa waaminio. Kuamini tu haitoshi. Si unaona hapo Paulo ameulizaje kwenye Matendo ya Mitume sura ya 19? Mlimpokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Kwa hiyo muamini ni mtu ambaye tu anaweza akawa anaishi ameokoka, lakini hajajazwa Roho Mtakatifu. Unanielewa hapo, Mtakatifu wa Bwana? Kwa hiyo ya tokeo la tatu la kujazwa Roho Mtakatifu huwa ni wanafunzi wanafanya nini? Wanaongezeka. Si ndio nimekuambia hivyo? Si ndio? Wangapi wananitia moyo ni kweli kabisa. Mmenielewa hapo? Si hiyo imeokoka? Amen. Kwa hiyo mimi nilivyokuwa nasoma hii nikaitafakari, nikaona kabisa waamini na wanafunzi ni watu wawili tofauti. Wanafunzi ni wale ambao anaweza akaenda akatoka hapa akaenda huko Tanga Handeni huko ndani peke yake, alafu ile Tanga Handeni yote ikageuka ikawa kanisa la Kristo. Huyu ni anaitwa nani? Mwanafunzi. Lakini muamini anaweza akatoka hapa akahamishwa akaenda mji mwingine akaacha imani, akasahau hata kama aliwahi kuokoka, akawa anaishi maisha yoyote. Ndio maana Paulo alipoangalia Waefeso, alipoangalia tu akajua jamaa wameokoka, wanasema wanampenda Yesu, lakini maisha yao hawaishi kwa ajili ya Yesu, wanaishi bado kwa ajili ya nini? Ya mwili, matamanio yao, hawajafikia kile kiwango cha kumjua Kristo na kuaminiwa kuwa wanafunzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama Filipo, Biblia inasema kulitokea adha kuu katika kanisa kwenye sura ya 12, si ndio? Wakatawanyika, wengine wakaenda Samaria, wengine wakaenda Antiokia, wengine sijui wakaenda Ikonio, wapi, wakihubiri Injili, si ndio? Biblia inasema Filipo aliposhuka Samaria akazihubiri habari za Yesu kwa nguvu nyingi, na Roho Mtakatifu akafanya ishara za namna ya kutisha mpaka Samaria yote ikamwamini Kristo. Na Biblia inasema wanafunzi Yerusalemu, jamii ya mitume wakasikia Samaria imelipokea neno la nani? La Mungu kupitia mtu huyo mmoja, jina lake anaitwa nani? Filipo. Alafu alikuwa bwana mdogo tu kama unavyoona mimi au Fadhili au mtumishi wa Bwana. Bwana mdogo tu, lakini alikuwa amefanyika kuwa nani? Mwanafunzi, hakuwa muamini. Mwambie jirani yako, toka kwenye eneo la kuamini, ingia kwenye wanafunzi.
Toka kwenye eneo la kuamini
Mwanafunzi ni mtu ambaye hata akitikiswa namna gani hawezi kuikana imani. Hata akishawishiwa namna gani hawezi kutenda dhambi. Hata akidanganywa namna gani atamwambia shetani, nenda zako. Haleluya. Huyu anaitwa nani? Mwanafunzi. Lakini mtu ambaye anaamini anaweza akashawishiwa, alafu mzee mzima akabadilika, akaamua kufuata ushawishi wa shetani, akamwacha Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Tunaenda sababu ya nne, alafu tutakuwa tunaomba. Amen.
Amina.
Ya nne, Matendo ya Mitume 11:21, alafu tutakuwa tunamaliza. 11:21, 11:21. 11:21. Mtu mwingine anaweza kanisomea pale. Matendo ya Mitume 11:21. Hayo ni matokeo tu ya ujazo wa Roho Mtakatifu. Unaweza kutusomea hapo Masha?
Matendo ya Mitume 11 mstari wa 21.
Mkono wa Bwana ukawa pamoja nao. Watu wengi wakaamini.
Soma kwa nguvu, jua kuna watu wanakusikiza kwenye Facebook kule.
Mkono wa Bwana ukawa pamoja nao. Watu wengi wakaamini, wakamwelekea Bwana.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio nilikuwa nakwambia sasa ya nne. Watu wengi wakamwelekea. Yaani utawafanya watu wengi wamwelekee nani? Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Ambapo ndio mission kubwa. Popote unapokuwepo, pawe ni kazini, pawe ni mtaani, pawe ni shuleni, pawe ni wapi tena? Serikalini, bungeni, wapi tena? Chuo. Popote pale utakapokuwepo, yani utafanya tu vitu ambavyo vitafanya watu watamwamini Bwana na kumwelekea. Bwana Yesu asifiwe. Alafu ndio wafanyike kuwa wanafunzi, kwa sababu hawezi kufanyika wanafunzi kabla ya kumwelekea na kumwamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wamenielewa? Kwa hiyo kitu cha msingi ambacho unatakiwa upambane kwenye maisha yako ni kumwambia Mungu, ninaomba unijaze na Roho Mtakatifu. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Kumwambia tu.